Ng'ang'a, KTN.
Kongamano la maaskofu wa kanisa la Kikatoliki wameirai serikali kutotumia vitisho kwa wale ambao wanaozungumzia madhila ambayo yanafanyika hapa nchini kama vile utekaji nyara na mauaji, ilhali yafaa wawe mstari wa mbele katika kulinda haki zao ili kudumisha amani nchini. Wakizungumza na wanahabari mapema hii leo hapa jijini Nairobi, maaskofu hao waliibua swala la ongezeko la visa vya mauaji huku wakikashifu utumiaji wa nguvu kupita kiasi kutoka kwa polisi wakati wa maandamano.
Let us join hands to build a Kenya where every citizen is valued, every voice respected, and every life protected. We ask that next Sunday, in all our churches, we offer prayers for the young people who died and for all the others who have lost their lives through abduction or extrajudicial killings.
Over the past 2 decades, Kenyans have continued to witness the uneven application of justice. The poor, the outspoken, and the socially vulnerable face swift and often aggressive enforcement of the law, while those with influence are shielded from accountability.
They were expressing what many Kenyans had already felt and expressed. These youth-led demonstrations reminded us of the power of civic consciousness and the rightful place of young people in shaping the country's direction. However, the protests soon degenerated into violent encounters and brutal use of force, leading to a huge loss of lives.
Mtazamaji.